Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa watoto wa Mungu, ni siku nyingine tena tunatafakari neno la Mungu. Na tafakari yetu, napenda kutafakari juu ya sherehe ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunafahamu kwamba tangu Pasaka mpaka sasa tumekuwa kwenye kipindi cha Pasaka tunaita, na baada ya siku 40 huwa tunaadhimisha sherehe ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni. Maana yake siku 40 tangu Pasaka. Na hizo 40 ni alama fulani ya picha, lakini ni namba ambayo ina maana kubwa sana katika kanisa. Lakini vile vile ni namba ambayo katika Biblia ina maana kubwa pia. Kusema machache tu, kwa mfano, Yesu alifunga siku 40. Kwa nini? Kwa nini ziwe 40? Sasa tunapotafakari Yesu kupaa kwake mbinguni, ni kwamba baada ya kufufuka kwa kipindi hicho cha siku 40 alikuwa anajidhihirisha kwa wanafunzi wake kwa namna mbalimbali, anawatokea katika matukio mbalimbali. Nakumbuka kwa mfano walipokuwa wanaenda Emmaus, wale wanafunzi wawili mfano, anawatokea walikuwa hawajamfahamu. Au walipokuwa chumbani pale wamejifungia mitume kwa hofu ya Wayahudi, Yesu anawatokea milango ikiwa imefungwa, anawaambia amani iwe kwenu. Na pale Tomaso anakuwa na wasiwasi, anasema mpaka nione zile sehemu iliyopigiliwa misumari katika mikono yake. Kumbe aliendelea kuwatokea, kuwaimarisha kwa kipindi hicho cha siku 40. Sasa baada ya siku 40 Yesu sasa anapaa mbinguni.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya kwanza, aya ya kwanza hadi aya ya 11. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyowaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, Yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, Enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni, atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Neno la Bwana.
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Kwa kuwa Bwana aliye juu, mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu na imbeni, mwimbieni mfalme wetu na imbeni. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Mungu awamiliki mataifa. Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, sura ya kwanza aya ya 17 hadi ya 23. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Neno la Bwana.
Haleluya, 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 haleluya. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Na tazama,
Sura ya 28 mstari wa 16 mpaka 20. Wale wanafunzi 11 walienda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Injili hii ya Mathayo inaonyesha Yesu anapaa mbinguni. Na kuendana na Injili ya Mathayo, huyu mwandishi Mathayo, kitu cha mwisho ambacho Yesu mfufuka alikifanya ni kuwakusanya wale mitume 12 juu ya mlima na kuwapa kazi ya kuendelea kufundisha yote aliyokwisha kuwafundisha, na hivyo kuwafanya wengine kuwa wafuasi wake pia, ikiwa na maana kwamba kazi ambayo Yesu alianzisha sasa iendelee, ule mnyororo usikatike. Na ndiyo maana mpaka dakika hii tunaendelea kupata habari za Mungu Yesu huyu mfufuka. Na Yesu aliahidi kuwa pamoja na hao wafuasi wake hadi mwisho wa nyakati katika utume wao. Kumbe wanapofanya utume huo wa kuinjilisha, bado Yesu kila dakika, kila sekunde yupo pamoja nao. Anapaa mbinguni, labda hawatamuona tena kimwili kama sasa hatuwezi tukamwona Yesu huyu kimwili, lakini yupo kwa namna nyingine, kwa sababu Mungu au Yesu si mtu sasa hivi unayeweza ukaenda ukamshika ukamwona huyu, lakini yuko katikati yetu. Na wafuasi wote wa Yesu wa siku hizi wanaalikwa kuyashika mafundisho ya Yesu, yaani kumpenda Mungu na jirani. Tukifanya hivyo, maana yake tunajidhihirisha kwamba kweli ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa wafuasi wengi kuishi hivyo kungewaongoza hadi kubatizwa kama ishara ya kuingia katika familia takatifu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndiyo maana tunapata kanuni ya ubatizo katika Injili hii. Mitume wakifundisha, watu wataamini, na wale wanaoamini wanabatizwa kama tulivyosikia, na wanabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hivyo yule mtu anayebatizwa anaingia katika uhusiano mpya kabisa na huu Utatu Mtakatifu. Hebu tuangalie ubatizo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu hata yale maneno ambayo padre anabatiza au mtu yote anabatiza ni haya kama nilivyosema, fulani na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na wakati huo huyo mtu anamwagiwa maji mara tatu, au sehemu zingine basi mtu anazamishwa mara tatu kwenye maji, chini mara moja, mara mbili, mara ya tatu. Sasa hilo jina mtu analopewa na kuwa kujiunganisha na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika ubatizo vina maana gani? Ndugu zangu, katika Biblia jina lina maana kubwa sana. Jina ni kitambulisho cha mtu. Mungu aliwaita watu na anawaita watu kwa majina yao. Mfano Abrahamu, Mungu alikuwa anamtamka Abrahamu. Kwa mfano kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 9, au Musa kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka sura ya 4 mstari wa 17.
Au mfano Samueli aliitwa kwa jina na Mwenyezi Mungu. Utasoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3. Au Pauli, Matendo ya Mitume 9 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Kitabu cha Matendo ya Mitume hapo utaona jinsi Sauli, au basi tuseme Sauli alivyoitwa na Mwenyezi Mungu, na sauti ikasema, Sauli, mbona unalitesa kanisa langu? Mungu anatamka kabisa jina la Sauli. Lakini pia wakati mwingine Mungu anabadilisha jina la mtu kuonesha kwamba huyo mtu amepokea utume au kazi mpya. Mfano, Abraham alipewa Abram, ndivyo mwanzoni alikuwa anajulikana, baadaye alipewa jina la Abrahamu, na Sarai mke wake jina lilibadilika akaitwa Sara, kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 17 aya ya kwanza mpaka ya 15. Sauli yule aliyekuwa anatesa kanisa, ambaye Mungu alipomtokea wakati anaenda Dameski kulitesa kanisa, baadaye jina lilibadilika kutoka Sauli na kuitwa Pauli au basi Paulo. Na utaona kitabu hicho cha mfano cha Matendo sura ya 13 mstari wa 9. Kumbe jina jipya lina maana kuwa mtu huyo ana uhusiano mpya na Mwenyezi Mungu. Yaani anakuwa huyo mtu uhusiano wake ni unabadilika, unakuwa mpya na unakuwa uhusiano wa pekee. Na ndiyo maana hata katika makabila mengi mfano ya Kiafrika, mtu kupewa jina ni tukio muhimu sana, na jina pengine halitolewi na mtu yoyote. Nitoa kwa mfano mimi uzoefu wangu nakumbuka nikiwa mdogo, kama kaka zangu walionitangulia ambao wameoa, kwa mfano napata mtoto, siku zile za mwanzo kabisa, tena haziwi nyingi, labda wiki moja au ngapi, kutegemea na mama hali yake ikoje. Yule mtoto analetwa na mama yake na baba yake, wanakuja kwa baba, yani babu yake na huyo mtoto. Yule baba atamkamata mtoto hivi, halafu anatamka jina, wewe mjukuu wangu, tangu leo utaitwa Rwechungura. Wewe mtoto tangu leo utaitwa jina Mlokozi mfano. Maana yake anapewa jina jipya, anaingia uhusiano mpya sasa na familia. Na hilo jina analopewa sio kwamba ni jina la Kikristo, hapana. La Kristo mtoto atapewa wakati anabatizwa. Kwa hiyo unaona maana yake ni maisha mapya yanaanza. Na baba wa mtoto yeye hawezi kumpa jina hilo la kinyumbani la kikabila, hapana. Ni babu yake peke yake. Kwa hiyo unaona uhusiano huo. Na ndiyo maana kweli jina ni kitu cha pekee kama nilivyosema, kwa sababu linaleta uhusiano fulani. Na vile vile jina linaweza kuwa na maana kubwa kiasi kwamba watoto, kwa mfano, kwa heshima ya wazazi, basi wanawaita majina labda ya babu zao au bibi yake au mama yake au baba yake. Ndiyo maana kama siku hizi utasikia mama fulani anaitwa Mama Lea, Mama Peter. Hiyo maana yake mtoto wake wa kwanza sasa zaidi ni Peter. Kwa huyo mama anaitwa Mama Peter mfano, Mama Lea mfano, maana yake huyo mtoto wake wa kwanza hasa anaitwa Lea. Kwa hiyo unaona sasa mtoto huyo wa kwanza anaingia uhusiano mpya kabisa na mama yake. Au unakuta watoto wengine wanabatizwa, anaitwa jina katika ukoo la babu, la bibi na kadhalika. Maana yake huyo mtoto sasa anayebatizwa akapewa jina la bibi, ni kutaka kuendeleza yule bibi jina lake lisipotee, kwa sababu huyo mtoto yuko pale. Kwa hiyo unaona majina yanakuwa na thamani kubwa na ya pekee kwa muktadha au katika mazingira fulani. Kumbe sasa katika muktadha hayo, katika mazingira hayo, tunaona kwamba au katika mtazamo huo, Amri ya kubatiza katika jina la Yesu ina maana ya pekee. Kubatizwa katika jina la Yesu, mhusika anaingia katika uhusiano na Yesu mwenyewe, yaani anakufa na kufufuka katika Yesu, kama tunavyosoma barua ya Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Na kanuni ya ubatizo inayotumika katika ubatizo huo ni ile ya Mathayo 28 mstari wa 19. Na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kumbe hiyo sasa, hiyo kanuni inaonyesha utaratibu wa ubatizo wakati Injili ilipoandikwa hii ya Mathayo, takribani miaka ya 85 baada ya kuzaliwa Kristo. Mathayo alipoandika haya maneno miaka kama 85 baada ya kuzaliwa Kristo, inaonyesha kwamba hilo kanisa la kwanza ndivyo lilivyokuwa linabatiza. Kwa unaona mpaka sisi hata leo tunatumia formula hiyo au kanuni hiyo. Na pia inaonyesha kwamba yeyote anayebatizwa anashiriki maisha ya Mungu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hivyo kwa mfano, mbatizwa amuitapo Mungu Aba, wengine wanaweza wakasema Dadi, anamuita Mungu, mwingine akasema Baba mfano. Sio utovu wa heshima kusema kwamba kwa nini amuite Mungu Dadi, hapana, au amuite Mungu Father, labda sijui tuseme. Sio kwamba ni utovu wa heshima, hapana, bali ni ishara ya upendo na kumtegemea, ili kwamba Mungu na yeye basi wanakuwa kitu kimoja, anamwona kama baba yake. Sasa ndugu zangu, tunapotafakari haya, Yesu kuwaambia wafundishe watu wabatize, inatutafakarisha na sisi mambo kadhaa. La kwanza, wewe na mimi tumebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Je, uhusiano wako au uhusiano wangu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ukoje? Mimi au wewe kweli naendelea kuziishi ahadi zangu za ubatizo, kumkataa shetani na kadhalika? Muunganiko wangu kwa jina la kuitwa Peter, mfano nilibatizwa hivyo, John nilibatizwa hivyo, Monica nikabatizwa hivyo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Uhusiano wangu na huu Utatu Mtakatifu ukoje? Na tunapewa hata majina ya watakatifu ambao wametutangulia, wako mbinguni, waombezi wetu. Inaonyesha kwamba sasa sisi na wale watakatifu walioko mbinguni wanaendelea kutuombea na tayari tunaingia nao uhusiano mpya. Kwa ndio huu umoja na umoja wetu na watakatifu. Kitu kingine cha pili tunachojifunza kwa leo, Yesu anapaa mbinguni. Ukimuuliza kwa mfano kama watoto, hata watu wazima, mbinguni ni kuzuri, ni kuzuri. Kuna ambaye anataka kwenda mbinguni, wote wataamsha mikono, watafurahi. Sasa wamuulize huyo mtoto au mtu mzima, Yesu sasa anataka kupeleka mbinguni, au utaona hapana, mtu anakataa. Mbinguni kuzuri, lakini hakuna anayetaka kwenda hata sasa hivi. Japo kuna matendo mengine ambayo yanatutafakarisha. Mi katika utume wangu nishafanya kazi katika parokia fulani, akawepo baba mmoja anaumwa sana, lakini alikuwa baba wa imani. Nilipoenda kumhudumia pale hospitalini na kumbuka zamani, yule baba akaniambia, akasema, unajua watu hapo wanakuja wanasema wananiwaza, basi upone na kadhalika, tunakuombea. Lakini akasema hao wanaenda kinyume na matashi yangu. Mimi ningependa niende kwa baba Kwa sababu naona ninamshukuru Mungu amenipa maisha haya, na labda nikiendelea kubaki hapa duniani naweza nikamkosea Mwenyezi Mungu, kwa niko na amani kabisa. Ni imani ya juu, kama Paulo alivyosema kwamba vita nimevipiga, imani nimeilinda, kilichobaki ni nini sasa? Niende kwa Baba. Kitu kingine sasa cha tatu ni kwa kiasi gani tunawapelekea habari njema za ufufuko wa Yesu wenzetu. Yesu alisema twendeni tukawabatize watu wale watakaoamini. Je, utume huo unautekelezaje wewe? Tunaweza tukautekeleza kwa namna mbalimbali, kwa kuhubiri kama mimi ninavyokuhubiria na kufanya uwe mfuasi wa Yesu au ulipate neno la Mungu. Lakini wewe kwa kumwombea mtu tayari ni utume umeufanya, au pengine kwa kutenda matendo mema mtu mwingine anaweza akavutiwa akawa Mkristo. Nakumbuka nishakaa parokia fulani, alikuwepo bibi mmoja ambaye alikuwa Muislamu kwa muda mrefu sana, kwa miaka kama zaidi ya 80. Apumzike kwa amani, sasa hivi alishaitwa na Mwenyezi Mungu. Siku moja alimtuma mjukuu wake akasema, naomba uniitie pale. Nikaenda pale. Yule bibi jina lake lilikuwa la Kiislamu, nakumbuka alikuwa anaitwa sijui Zuhura sijui nani. Akasema, baba, naomba unibatize niwe Mkristo. Nikasema kweli, kwa nini? Akasema, nimekuwa nikipata watu wengi wanakuja hapo wananihudumia, lakini hasa Wakristo katika jumuiya ninayoishi hii. Mimi si wa imani yao, lakini nashangaa kwa nini wanaonihudumia hivi. Unaona huyu bibi aliona kwamba watu wengi sawa wanakuja kumwona na kumhudumia, lakini alionja kitu cha pekee kwa hao Wakristo, na ndio maana akasema sasa niingie hii imani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na imani. Yesu yu mfufuka ayatawale maisha yetu. Amepaa mbinguni kama alivyoahidia mitume, anaenda kutuandalia nafasi mimi na wewe. Tuendelee kujiandaa vizuri ili nafasi hiyo ya Yesu mfufuka anayoenda kutuandalia kupaa mbinguni, na sisi siku moja tuwe na Mungu mwenyewe, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tukiwa pamoja na wale ambao tayari wako mbinguni, watakatifu wote. Mungu ni mwema, Mungu anakupenda. Ifurahie sherehe ya kupaa kwa Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, naendelea kuwakumbusha kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mwisho kabisa, kama utaguswa kuchangia huduma hii, unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba zinazoonekana katika skrini yako. Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.